Makabe ambapo ilikuwa inafanyika leo ni shughuli ya ndoa ya msanii mkongwe nchini, tunasema anaitwa Sister P. Jina lake Happiness. Leo amefanikiwa kufunga ndoa yake na mume wake katika kanisa. Kanisa linaitwaje madam?
Calvary Salvation.
Calvary.
Yes.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Niko mzima kabisa.
Wanakuita Josephine.
Josephine Matata.
Josephine Matata.
Matata.
Bwana, leo ni ndoa ya Sister P au Happiness ambaye tumeambiwa bwana Happiness ameokoka Sister P. Watu wote wanavyojua ni msanii mkongwe, lakini pia lifestyle yake watu wengi wanaifahamu. Kwa muda mrefu amekuwa kama tomboy, akivaa nguo za kiume na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuambie mpaka kufikia leo kuamua maamuzi haya kufunga ndoa ilikuwaje? Utupitishe kwa sababu wewe ni ndugu yake wa karibu.
Mimi ni ndugu yake wa karibu, ni mdogo wake Happy. Ni kweli Happy kama watu wanavyomjua, ambaye anajulikana kama Sister P, ni mtu ambaye kikawaida, yani kibinadamu, wengine wanaweza wakasema labda ni kiki, labda ni nini kama ilivyozoeleka, lakini huu ni uhalisia kabisa. Mambo ya kimungu huwezi kufanya kiki. Kweli Happy alianza kuokoka kama kuokoka kama huduma tu za kawaida, kama tu mtu mwingine ambaye tu anataka kumrudia Mungu. Lakini katika kumrudia Mungu mwenyewe alikuwa anatamani kuwa nabii tu, wale kama manabii ambao hawana watu wala nini. Katika kuendelea na huduma yake ya unabii, ana vitu vyake vingi ambavyo alikuwa anaona kwenye maono kwamba kuna siku atakuja kuwa na mtu na vitu kama hivyo. Lakini alianza kwa mabadiliko madogo madogo sana. Ukianza kuangalia hata kwenye kuvaa alianza kubadilika, akawa anashona nguo zake lake Kinigeria, anashona vitenge nini, yani kaenda hivyo mpaka kafikia hatua Happy kuvaa gauni. Kwa hiyo ni kweli kabisa
Ambayo zamani ilikuwa ni ngumu hiyo.
Ilikuwa ni mtihani. Nakumbuka kuna siku moja baba yetu alimpa 200,000, akamwambia mwanangu, 200,000 hii hapa, naomba ukavae tu gauni, yani uje mpaka hapa tu alafu kavue. Naambia wewe mshua unaongea nini wewe? Yani mimi nikavae gauni? Kuna siku pia alimjibuge mama yetu, yani mpaka tukashangaa. Mama natamani mwanangu aolewe nini? Naambia kama unataka kuolewa rahisi kaolewe wewe. Lakini mama yetu alitangulia mbele zake. Lakini tunatamani siku ya leo angekuwepo, sijui ingekuwaje. Lakini ni kweli Sister P ambaye ni Happy ameokoka, ana mume tayari, leo ni siku yake ya harusi. Yani kwa kweli
Machozi mengi alikuwa anakutoka pale. Kwa nini ulikuwa unalia?
Nilikuwa nalia kwa sababu mimi na dada Happy tumepitia mengi. Mimi ni mdogo wake, lakini ni mdogo wake wa hiari. Tulitokea kupendana tu. So unajua mtu ile mnavyokuwa mnapendana kama like, yani friend. Kwa hiyo na the way vile alivyokuwa yeye na mimi niko na familia yangu na mume, yanaongeleka mengi. Kwa hiyo najikuta nilistahimili nikasimama kwenye ile maongezi yale ya kuongeleka, huyu labda mtu wangu na vitu kama hivyo, si unajua? Lakini mimi ndani yangu najua yule mimi namshukulia kama dadangu. Familia yangu walikuwa wanamjua, lakini mazingira ya nje na vile alivyokuwa ananipenda, anapenda watoto wangu. Saa nyingine kama ukiangalia kuna clip moja, interview moja alifanya, alimuonyesha mtoto wangu wa kiume anaitwa Nathan. Alisema yeye nini ni mwanae. Yaani ni yale mapenzi ya watoto wangu hivyo. Kwa hiyo mimi yule ni dada yangu ambaye ni dada best friend, sio dada kuzaliwa naye. Kwa hiyo leo nimejikuta natoka na machozi kwamba Mungu amenifuta yale. Si unajua ile mtu umechafuka kwa miaka mingi unatamani Mungu ipo, hebu Mungu siku ifike tu watu hao wajue hivi. Kwa hiyo nimejikuta nalia tu kanisani kwamba hivi kweli kumbe Mungu yupo. Jamani, hadi Sister P yule Katakei kwanza kumwambia habari za Mungu nakwambia wewe mimi nimeokoka siku nyingi tu, kwani Mungu kwani kuokoka ni kitu gani? Kwa hiyo yani
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hizi anaenda 40.
40. Ana watoto?
Hapana.
Alikuwa ana watoto?
Alikuwa ana.
Kwa nini sasa labda alikuwa ana watoto? Ni labda yeye mwenyewe alikuwa kutokana na ile hali ambayo alikuwa nayo, alikuwa sema bwana labda mimi sitaki watoto.
Yani kwa Sister P alivyokuwa anaishi yeye.
Au vile alivyokuwa anaishi alikuwa anajua
Yani hata wewe mwenyewe unaweza kumtongoza kwa style aliyokuwa nayo. Yani tuanzie hapo kwanza. Wewe kwa jinsi alivyokuwa yeye kama mwanaume, kwa maana kuna mwanaume ambaye yani kwanza huyu mwamba mwenyewe, yani huyu yeye ni mwamba. Yani
Huyu ni nani kwanza, kazi yake anafanya kazi gani? Amewezaje kwanza kuweza kumapproach mpaka kuwa naye?
Huyu shemeji yetu kwanza akai Tanzania, anakaa nje. Katika kwenye Sister P au Wepi ana watu wengi sana wako nje. Kwa hiyo alivyoanza kufanya huduma, yani yeye kama kaokoka akaa na chat na watu huko nje nini, ana marafiki zake huko watumishi nje nini. Kwa hiyo akaona mabadiliko, kumbe inawezekana kwamba pia ameokoka. Kwa hiyo akaa kama kuna connection fulani ambayo itokea kutoka kwa yeye na huyo mtu. Lakini huyu shemeji yetu akai Tanzania, anakaa nje.
Na si unajua kibongo bongo, yani mtu mwingine anaanza kujua Happy, unajua watu wa nje hawaangalii sana hivyo vitu. Lakini kwa Mungu yamewezekana na amembadilisha vile anavyotaka. Yani ni hivyo.
Unawaambia nini sasa hivi sasa wale wapenzi mashabiki wa Sister P wanakutizama hapa?
Mimi nawaambia wapenzi wa Sister P au mashabiki wa Sister P, kwanza hamjapoteza, ila ndio kwanza mjiandae kupata vitu vipya vya huduma ya kimungu. Unajua ametoka kwenye usanii, ameingia kwenye utumishi. Pia yeye alianza unabii kabla hata kukutana na mwanaume wake. Alikuwa anapata maono, akikwambia kitu bali baada ya siku mbili unakuta kinakutokea. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye anaenda kutumika, kwa sababu shemeji yetu pia ni baba mchungaji huko nje.
Okay.
Kwa hiyo ina maana yeye aenda kuwa mchungaji.
Ni familia ya unabii sasa hivi.
Yes, ni familia ya unabii. Kwa hiyo wajiandae kupata huduma ya unabii. Sio tena huduma ya muziki. Na hata kama akiimba basi ataimba katika gospel, kupata burudani kwa upande mwingine, sio tena zile nyimbo ambazo wameshazizoea.
Shukrani sana Joseph.
Asante sana.
Shemeji ni Mtanzania, maana umesema anatokea nje.
Yes, ni Mtanzania ila akai Tanzania, ila ni Mtanzania kabisa.
Kwa sasa ataondoka naye au atakuwa na
Anaondoka naye, ndio maana harusi imefungwa haraka haraka kwa sababu Happy ametolewa mahari tarehe 22.
Nchi gani?
Hiyo password wasa. Nyie mna mambo mengi sana. Hiyo password mtamuoji mwenyewe akitoka.
Shukrani sana.
Aya, shukrani.
Kitu.